Siku ya Figo Duniani inalenga kuongeza ufahamu wa umuhimu wa figo zetu kwa afya zetu kwa ujumla na kupunguza athari ya ugonjwa wa figo na matatizo yanayotokana na magonjwa sugu ya figo duniani kote.
Niwapongeze Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wamekuwa mstari wa mbele kwa kipindi cha miaka 2 na wataendelea kufanya hivyo, ninaamini, katika kuhakikisha kwamba uelewa kuhusiana na figo unawafikia wananchi wengi zaidi wa mkoa wa Dodoma, lakini kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Ni maadhimisho ya Siku ya Figo Duniani ambapo kimkoa yamefanyika katika viwanja vya Mashujaa jijini Dodoma na aliratibiwa na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kushirikiana na Wizara ya Afya.
Siku hii ni muhimu na inatumika kama sehemu ya kampeni ya kimataifa yenye lengo la kuongeza ufahamu unaohusu umuhimu wa kutunza figo ili kupunguza madhara yatokanayo na ugonjwa huu na pia kuhamasisha wananchi walinde figo zao dhidi ya magonjwa yanayoathiri figo. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu 2024 ni afya ya figo kwa wote, boresha usawa wa kufikia huduma na matumizi sahihi ya dawa. Kauli mbiu hii imeandaliwa kwa kuzingatia hali halisi duniani kote ambapo madhara yatokanayo na magonjwa ya figo yanaongezeka kwa kasi kubwa na kufanya huduma hizi kutolewa kwa wachache wanaomudu gharama. Wito ni kuzingatia kulinda afya ya figo zetu na kuhakikisha udhibiti wa magonjwa yasiyoambukiza, kuepuka matumizi yasiyo sahihi ya dawa na kutoa matibabu sahihi kwa wagonjwa wa figo.
Hadi sasa tumeendelea kutoa huduma hii tukishirikiana na wenzetu kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa, tukitumia wataalamu wazawa, na tumeendelea kupandikiza figo wenyewe. Upandikizaji huu wa figo hapa Dodoma umeandika historia na kuleta faraja kubwa kwa wakazi wa kanda hii, lakini kwa Watanzania kwa ujumla, na tumeendelea kupata pia wagonjwa kutoka nje ya Tanzania. Ninavyoongea hapa, zaidi ya wagonjwa 35 wameshapandikizwa figo kwa ushirikiano huu kati ya Chuo Kikuu cha Dodoma na hospitali ya Benjamin Mkapa.
Kutokana na wagonjwa wengi wenye viashiria vya magonjwa ya figo kupuuzia matumizi sahihi ya dawa, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani hususan magonjwa ya figo, Dr. Alfred Meremo amewataka wagonjwa hao kufuata matumizi sahihi ya dawa ili kuepuka kupata magonjwa sugu ya figo hatua ya mwisho.
Kuna tabia imezuka, mtu anagundulika na shinikizo la damu la juu, anaandikiwa dawa ya kutumia mwezi mmoja na daktari. Akimaliza hiyo dawa harudi tena kufanya uchunguzi wala harudi kwa daktari wake, anaamua kuacha dawa. Kwa mwisho wa siku ni kwamba tatizo linaendelea. Siku anakuja kushangaa anapata kiharusi, mara amepata shambulio la moyo, au anaweza kupata pia figo zake zikawa katika hatua ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tunawaasa wananchi unapokuwa kwenye matumizi yote ya dawa, ikiwemo dawa za kuzuia shinikizo la damu la juu pamoja na dawa za kisukari, ambayo haya ni madawa magonjwa ambayo ni magonjwa ambayo ni ya muda mrefu. Tujitahidi kutumia dawa na tusiache dawa bila kufuata maelekezo sahihi ya wataalamu. Na hawa wataalamu ni madaktari pamoja na wauguzi na wale ambao wametapakaa nchi nzima katika hospitali zetu. Asante.
Kipindi kirefu nilikuwa nahitaji kujua afya yangu naendeleaje, ila sikuwa na uwezo wa kifedha. Katika kutembea tembea kwangu nikasikia matangazo kwamba kuna huduma za kiafya cha Chuo Kikuu cha Dodoma. Ndo nikasema nije kuangalia afya yangu hapa mimi kama mimi hapa. Ya. Kwa hiyo ndo nasubiri huduma. Nashauri pia kama kuna wengine wanahitaji kuangalia afya zao wanaruhusiwa pia, huduma ni bure. Kujua afya yako ni kitu bora kwa kila mtu.
Licha ya maadhimisho haya kufanyika, hospitali ya wilaya ya Chuo Kikuu cha Dodoma ilitoa huduma za kiafya bure kwa kupima magonjwa mbalimbali yasiyoambukizwa kama vile kisukari, shinikizo la damu, virusi vya ukimwi kwa wananchi wote waliojitokeza kwa wingi katika viwanja hivyo. Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.